Bad man looking good dio. Nafikiri sijui.
Sawa bana mzee, umepatia.
Nafikiri hizi nyimbo ni nyetu. I know.
Eh.
Nafuatilia. Niko social media, I know.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Mm.
Sasa ukiwa nyumbani bana, kipindi kama hichi cha likizo, unatakiwa utenge muda wako, ujifunze vitu vya study study, ufundi ufundi.
Mm. Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa, niambie.
Shika huu mkono. Si unanielewa?
Mm.
Ujifunze mambo ya stadi za kazi. Unafikiri ni ama degree ndio anaweza akawasaidia? Degree haitoshi, lazima utafute elimu fulani.
Mm.
Si unaelewa?
Kuelewa.
Nafikiri maisha ni lele mama. Juzi alisema nani mbunge yule? Alisema mnasomesha watoto wana madigrii wanakaa hapo wanakuwa kama makuku ya kisasa. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Mm.
Watoto wanakosa skills. Hizi kushona wewe unaona nimeanza, lakini nimeanza muda mrefu sana. Mimi kipindi wanasema, kikumbuka kama kipindi kile Tibaigana anasema anabadilisha wale maskari wa kike wavae uniform za nani, za sketi.
Mm.
Tena yote nilishonesha mimi sketi zile zote nimeshona, marinda yote nimeweka mimi. Unaelewa? Marinda yale nimeweka.
Mm.
Nimeshonesha nikashona. Ndio ikatokea watu wakasema issue za mshono bari, nikasema a sihusiki. Unanielewa? Lazima uwe na skills ndogo ndogo za maisha.
Elewa. Umemshonea mtu gani maarufu labda?
Fela Kuti tumeshona nguo zake sana. Unamwona Bana Boy anahangaika hangaika, sisi tumemshonea Fela Kuti yule mjomba wake.
Mm.
Tumeshona Miriam Makeba, tumeshona kale kasketi chake.
Taratibu basi pini.
Unaelewa?
Mm.
Mimi nashona, hata wewe ukitaka na kushona vizuri. Kushona vizuri, si unanielewa?
Kuelewa.
Mnadharau masomo ya stadi za kazi, lakini mwangalie Shilole. Ametumia stadi za kazi vizuri, hiyo hapo shishi baby. Hello. Si unanielewa?
Sawa sawa. Nakuelewa.
Haya, shona nilipokuwa nataka kushona.